Semekana mmetoka kwa King Solomon na sasa hivi mpo kwa Msafiri ambaye anasimamia kazi zenu. Kuna ukweli gani juu ya swala hili?
Tushapita sana huko, ni mambo ya nyuma sana tushazungumza, lakini sasa tunafanya kazi na Kwetu Studio na King Solomon pia ni bosi wetu, kwa hiyo hakuna mambo ya kupindisha pindisha, ni bosi wetu na yeye ndio ametufanya sisi kuwa The Mafik hapa tulipofikia. Kwa hiyo sasa tunafanya kazi na management ya Kwetu Studio. Haya mambo mengine sio ya nini ya nini, nafikiri utaita mameneja utazungumza nao ndio wanajua hizo propaganda, lakini sasa hivi niko ndani ya tunafanya kazi na Kwetu Studio na ndio wanatusimamia sasa hivi sisi The Mafik.
Labda sababu za kuachana na King Solomon unaweza kaziweka wazi, sababu nahisi wewe ni unaweza kuwa na majibu zaidi kuliko hata meneja, kuliko hata shabiki anayekutazama na shabiki wa The Mafik pia.
Tushazungumza hilo swala na si mara ya kwanza kulizungumza, tushalizungumza na lishakwisha. Kwa hiyo kulileta sasa hivi tena ni kuweza kuinyima Show Me Love nafasi ya kusikilizwa na kufuatiliwa zaidi. Kwa hiyo naomba wabadilishe wa Tanzania kwamba Rhino King au sisi The Mafik tumeachia double release, na mimi Rhino King niko hapa kwa sababu ya kutambulisha Show Me Love. Nimemshirikisha mwanadada mchanga kabisa kwenye game, lakini ana uwezo mkubwa na sauti nzuri sana ya kuimba, anaitwa Bi Aisha. That's all.
Sawa Rhino, kwenye nakurudisha nyuma na samani kama nitakuwa nakuumiza kwa hili swali. Rafiki yako ndugu yako Mbalamwezi wakati kifo chake kinatokea kulikuwa kuna sintofahamu nyingi sana. Tujaribu kuwapigia simu kasema kwa sasa hivi hamko radhi, hamko tayari kuongea kwa kile ambacho kimesababisha kifo chake. Na hisi ni wakati sahihi wa wewe kuliongea, labda shida ilikuwa nini mpaka kikamletea ndugu yetu hatuko naye leo.
Ndio maana ukaniuliza kwamba nimekuja Planet Bongo kufanya nini, nikakwambia nimekuja ku release wimbo wangu unaitwa Show Me Love. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna sababu ya mimi kuzungumzia hilo swala, nafikiri polisi ndio wanaripoti zaidi ya mambo ya msiba na nini. Kilichonileta mimi hapa leo ni kuzungumzia kuhusu wimbo wangu mpya unaitwa Show Me Love. Nimemshirikisha Bi Aisha na hiyo ni project ambayo iko ndani ya mwamvuli wa The Mafik. Kwa hiyo The Mafik tumeachia double release, narudia tena, na mimi niko hapa kwa kutambulisha wimbo wangu unaitwa Show Me Love. Nenda kwenye YouTube channel ya Kwetu Studio, subscribe and then watch. Lakini pia usisahau kwenda kwenye page yangu ya Instagram @rhinoking_. Nimekuwekea link kwenye bio yangu pale. Utakuwa umetisha.
Bado sijamaliza ndugu yangu. Nataka sawa, ni polisi wana taarifa zake na nyinyi kama kundi mna taarifa gani sasa kuhusiana na hilo?
Narudia tena kusema kwamba sikuja hapa kwa sababu ya kuzungumzia habari za msiba. Nimekuja hapa kuzungumzia habari ya project yangu mpya inaitwa Show Me Love. Kwa hiyo unapoanza kuniuliza habari za msiba na mimi sijapata ripoti ya polisi, kuna kituo kinaitwa Madale Police. Nenda pale, kuna afande anaitwa Afande Amri, ndio kamanda wa upelelezi. Fanya naye mahojiano, muulize kuhusu nini na sababu, kwa sababu mimi sijui chochote. Mimi ni kama wewe tu ndugu yangu ambaye nimempoteza ndugu yangu. Kwa hiyo ukiniuliza haya maswala mimi nitakosa hata kukujibu. Na sikuja hapa kuzungumzia swala la kwamba nimempoteza Mbalamwezi nini, no. Ni ndugu yangu nishampoteza, then what next? Kwa hiyo nimekuja kutambulisha project yangu. Go watch it.
Kuna comment ambazo zinasema Rhino wa kwenye The Mafik anaiga ile style ya Beka Enoch Bella wa Yamoto Band wa kipindi kile. Unazipokeaje hizo comment Mnyamwezi?
Wewe ni sawa? Ni kweli?
Shabiki.
Wewe shabiki, nikuulize na wewe ni shabiki, ndio ni kweli?
Mimi ni ndugu mwanahabari.
Asanteni sana.
Hujamaliza swali lakini Mnyamwezi. Rhino njoo bwana, mbona unatoka?